Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League, ambapo tunashuhudia mechi za mzunguko wa 14 zimeanza kuchezwa na sasa tunashuhudia ligi kuu ya NBC msimu huu ina ushindani mkali, vilabu vinapeana ushindani pindi ambapo vinakutana. Sasa fahamu kunako msimamo tutakwenda kuanzia klabu inayoburuza mkia mpaka ile klabu ambayo inaongoza ligi kuu ya NBC. Kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia ni Ken Gold Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ken Gold wapo katika nafasi ya 16 wakiwa wamecheza mechi 13 na alama zao 6 katika nafasi ya 16. Nafasi ya 15 ni Namungo Football Club kutokea Lindi, ambapo Namungo wamecheza mechi 13 wakiwa na alama 10. Katika nafasi ya 14 ni Kagera Sugar ambaye amecheza mechi 14 na alama 11. Nafasi ya 13 ni Tanzania Prisons ambao wamecheza mechi 13 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 12 ni Pamba Jiji Football Club kutokea mkoani Mwanza, ambapo Pamba wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 11 ni KMC Football Club kutokea Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 15. Katika nafasi ya 10 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 16. Katika nafasi ya 9 yupo Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga, ambapo Coastal wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 16. Katika nafasi ya 8 ni JKT Tanzania kutokea Mbweni Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza michezo 12 na alama 17 katika nafasi ya 8. Nafasi ya 7 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 18 katika nafasi ya 7. Nafasi ya 6 ni Fountain Gate kutokea Manyara, ambapo Fountain Gate wamecheza michezo 13 wakiwa na alama 20. Nafasi ya 5 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 24 katika nafasi ya 5. Lakini nafasi ya 4 ni Singida Black Star, ambapo Singida wanatokea mkoani Singida wakiwa wamecheza michezo 13 wana alama 27 katika nafasi ya 4. Na nafasi ya 3 ni Young Africans, mabingwa mtetezi wa kombe hili, ambapo Yanga amecheza michezo 11 akishinda michezo 9 akipoteza michezo miwili. Yanga wamefunga mabao 16 na kuruhusu mabao 4 wakiwa wana goal difference ya mabao 12 na alama 27 katika nafasi ya 3. Lakini nafasi ya pili ni mnyama Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam, ambapo Simba amecheza michezo 11 akishinda michezo 9 akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 22 na kuruhusu magoli 3 wakiwa na alama 19 katika nafasi wakiwa na alama 28 katika nafasi ya pili. Lakini nafasi ya kwanza ni Azam Football Club kutokea Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza michezo 14 wakishinda michezo 9 wakitoa sare michezo mitatu na kupoteza michezo miwili. Azam Football Club wamefunga mabao 20 na kuruhusu mabao 7 wakiwa na goal difference ya mabao 13 wakiwa na alama zao 30 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa sasa unaakisi. Katika msimamo huu, klabu ambayo imefunga magoli mengi mpaka sasa ni Fountain Gate ambao wao wamefunga mabao 23, na klabu ambayo kwa upande mwingine imepoteza mechi chache ni Simba ambao wao wamepoteza mchezo mmoja tu. Klabu ambayo kwa upande mwingine imefungwa magoli machache ni Simba Sports Club ambao wao wamefungwa mabao matatu pekee mpaka sasa katika mechi 11 ambazo wamecheza, na klabu yenye mabao mengi, yani tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, ni Simba mwenye mabao 19. Ukiangalia kwa upande mwingine, hizo ndizo rekodi ambazo kwa sasa zipo katika msimamo huu wa ligi kuu ya NBC.
Nini maoni, nini mtazamo kwa jinsi ambavyo msimamo unaakisi? Je, kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu wa mwaka 2024 2025? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.